بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh swaalihiin min kalami Sayyid al-Mursalin lilimam Abi Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Tuendelea na babu al-ikhlas wa ihdar an-niyya, na tulifikia hadithi ya 10. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل في جماعة تزيد على صلاته في سوقه وبيته بضعا وعشرين درجة. Imepokewa kwa sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam sema: salatu ar-rajuli fi jama'atin tazidu ala salatihi fi suqihi wa baytihi bid'an wa 20 daraja. Swala ya mtu kwa jamaa inazidi kwa thawabu swala ya mtu peke yake akiwa sokoni katika biashara yake na kadhalika, au nyumbani, kwa daraja zaidi ya 20. Bid'an, albid'a ma baina thalath ila tisa, baina ya 3 mpaka 9, yani bimaana 20 na 3 au 4 au 5 mpaka 9. Wadhālika, maana hiyo ni kuwa anna ahadahum idha tawaddaa fa ahsana alwudhu'a, mmoja wenu anaposhika wudhu kisawasawa, anapotawadha vizuri kabisa, thumma ata almasjida la yuridu illa as-salah, kisha akaelekea msikitini kwa nia ya kuswali tu, hakuna kinachompeleka msikitini isipokuwa sala. La yanhazuhu illa as-salah, hakuna kinachomnyanyusha yeye kuelekea huko na hakuna kinachomtoa nyumbani isipokuwa ni ibada ya swala peke yake. Lam yakhtu khutwatan illa rufi'a lahu biha daraja, daraja yake huyu mtu hupandishwa kwa kila hatua anaoipiga, bimaana hata kanyaga hatua yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua daraja. Wa hutta anhu biha khati'atun, na kadhalika kila hatua anayoipiga atafutiwa madhambi, hatta yadkhula almasjid, mpaka anapoingia msikitini. Kwa kila hatua anayokanyaga anyanyuliwa daraja mbele ya Allah, na kadhalika ufutiwa dhambi mpaka atakapowasili msikitini. Fa idha dakhala almasjida kana fi as-salati ma kanat as-salatu hiya tahbisuhu, na pindi tu anapoingia msikitini kwa ajili ya swala, atakuwa katika swala Maadamu sala ndiyo inamzuilia kukaa ndani ya msikiti. So ametoka tukako nyumbani kwake kaelekea msikitini kwa ajili ya swala. Akiingia tu msikitini tayari aandikiwa ya kuwa yuko ndani ya swala, maadamu ni swala ndiyo inayomzuilia pale msikitini. Tena walmalaikatu yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi, malaika humuombea mmoja wenu maadamu yupo sehemu anayoswali, bimaana ile sehemu aliyoswali, kila akirefusha kukaa pale mahali ajue malaika humuombea yeye. Humuombea jambo gani? Yaquluna, malaika wasema kumwombea huyu bwana, Allahumma arhamhu, ewe Mola wetu mrehemu. Allahumma ighfir lahu, Allahumma tub alayhi, ewe Mola wetu msamee madhambi yake, mkubalie toba yake, msamee. Lakini kwa sharti, ma lam yu'dhi fihi, maadamu hata muudhi yoyote katika ile sehemu aliyokaa. Ma lam yuhdith fihi, na maadamu hakuwa katika hadath, bimaana hatatangua udhu wake, bimaana akabakia katika hali ya nini, ya tahara yake. Maadamu katika hali hiyo, basi wale malaika wataendelea kumwombea maghfira, kumwombea rahma, kumwombea Allah amsamehe, amkubalie toba yake. Katika faida zinazopatikana katika hadithi hii, fadlu salati aljamaati fil masajidi wa mudha'afatu thawabiha, fadla ya watu kuswali kwa jamaa misikitini, wa mudha'afatu thawabiha, na kuwa ajri hulipo maradufu zaidi ya mara 20 kuliko mtu akiswali peke yake. Kadhalika min alfawaid anna salata aljamaa min asbabi raf'i ad-darajati wa takfir as-sayyi'at. Swala ya jamaa, mtu kwenda katika swala ya jamaa ni katika sababu za mtu kunyanyuliwa daraja mbele ya Allah na kusamehewa makosa yake. Kunyanyuliwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila hatua anayokanyaga na kufutiwa madhambi. Kadhalika anna salata aljamaa min asbabi du'a almalaika, sala ya jamaa ni katika sababu ya mtu kuombewa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Liman qama bihaqqiha wa hafadha ala adabiha, kwa yule anayesimamia haki yake hii sala ya jamaa na kuchunga adabu zake. Lakini pia tufahamu anna dhalika murtabitun bitahqiq al-ikhlas, jambo hilo ni kwa sharti limefungamana na mtu kuihakiki ikhlas, bimaana kusipokuweko na ikhlas hatapata ajiri hii iliyotajwa katika hii hadithi. Fihi alhathu ala alinayati biljamaati fi almasajidi walhirs alayha. Kadhalika kuna faida, twahimizwa kuwa na inaya na swala ya jamaa misikitini na watu kupupia jambo la kuswali jamaa msikitini. قال الطيبي رحمه الله تعالى، الطيبي رحمه الله تعالى سمع: ما يقنع بدرجة واحدة ويترك درجات كثيرة إلا غير مصدق له بذلك. Maneno mazuri yasema hakinai mtu kwa daraja moja ambayo ni kuswali peke yake, kisha akawacha hizi daraja nyingi zilizotajwa, isipokuwa yule ambaye haisadikishi hii hadithi, bimaana ni kama haiamini hii hadithi. Na ikiwa iwaiamini basi asema au safihun la yahtadi li tariqi tijarati rabiha, au ni mtu safihi. Safihi maana yake mpumbavu, bimaana hajafahamu na kuongoka katika hii njia ya biashara iliyo na faida kubwa. Sababu kwa mfano angeliambiwa mtu kuwa haya maembe unaoyauza ukiyauza mtaa huu utapata shilingi 10, lakini maembe haya haya ukienda ukiyauza mtaa wa pili kule utapata 250 embe moja. Hapa shilingi 10, pale mtaa wa pili utauza embe moja kwa 250. Yule mtu atafanya nini? Ah, mimi ninatosheka tuna 10 10 hizi. Na akisema maneno kama hayo ataonekana kichwa chake kiko sawa. Yaani ni mtaa wa pili ambao haupiti mita kadhaa, songea tu pale mbele utauza 250, hapa utauza shilingi 10. Watu hawana haja nao maembe yako, pengine wao pia wana miembe kwao kule, hawana haja na maembe yako. Yule mfanyi biashara mwerevu kwa ajili jambo hili la kidunia atatoka pale pale aelekee kwenye ule mtaa akauze 250, hata 200 atauza. Sasa hapa waambiwa kuwa ukiswali peke yako daraja ni moja, ukiswali kwa jamaa daraja ni 20, na kisha iwawacha lile daraja nyingi iwabakia katika ile moja. Ndio maana Batibi akasema au safihun la yahtadi li tariqi tijarati rabiha, hajui hiyo biashara yenye faida kubwa ndani yake. Faida nyingine, istihbabu alwudu fi albayti wa isbaghihi, kupendekezwa mtu kutawadha nyumbani na kukamilisha wudhu wake. Kadhalika fihi istihbabu almashi ila almasjidi, yapendekezwa mtu kutembea kwa miguu yake anapokwenda msikitini, na hii ni ikiwa msikiti hauko mbali, atembee kwenda msikitini. Wafihi isharatun ila anna kathrata al-ajri bikathrati al-khuta fi al-mashi ila al-masjidi, na hapa pia kuna ishara kuwa wingi wa ajri ni kwa wingi wa hatua anazotembea nazo Muislamu kuelekea msikitini. Na ndio ukapata baadhi ya salaf walikuwa wakifupisha hatua zao, bimaana hatembei hatua kubwa ili ziwe nyingi. Kwa hivyo atembea hatua ndogo ndogo ili zile hatua zake ziwe nyingi za kunyanyuliwa daraja na kufutiwa madhambi. Watu ambao walikuwa wajua biashara ya akhira walikuwa wakijipangia mambo kama mpaka katika hatua zake za kuelekea msikitini. Kadhalika min alfawaid, katika faida, fadlu aljulusi fi almasjidi ala taharatin fi intidhari as-salah, fadla ya mtu kukaa msikitini akiwa katika hali ya tahara asubiri swala yake. Na kadhalika baada as-sala, kubakia na tahara baada ya sala, malaika waendelea kukuombea maghfira na kukuombea rahma. Kadhalika katika fawaid, hubbu almalaika li ahli al-iman was-salah wa du'aohum lahum, mapenzi ya malaika kwa watu wa iman. Malaika wawapenda waumini na watu wema na huwaombea dua. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja pia katika kitabu chake kuwa malaika huwaombea waumini. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka ila akhir ad-du'a. Waombea waumini dua. Kwa Kwa hivyo malaika wawapenda watu wa iman na wawaombea dua. Kadhalika katika fawaid, anna alhadatha fi almasjidi yamna'u du'a almalaika. Mtu kuwa na hadath msikitini, akapatwa na hadath msikitini, ni sababu ya yeye kukosa dua ya malaika, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika hadithi ma lam yuhdith fihi. Kwa hivyo unapokaa msikitini kuwa na hirsi ya kuwa katika hali ya nini? Ya tahara. Unapokaa msikitini kuwa na hirsi ya kuwa katika hali ya tahara. Anna alhadatha fi almasjidi yamna'u du'a almalaika walau istamarra jalisan, hata akiendelea kukaa msikitini pale yukosa dua ya malaika. Malaika humwombea yule Muislamu anayeswali, akimaliza kuswali akakaa mahala pake pale, akawa katika hali ya tahara. Akitangua tu tahara yake, zile dua haombewi tena. Kadhalika fihi isharatun ila anna idhaa almuslimina umuman wa fi almasjid khususan yughliqu abwab alkhairi ala alabdi. Hapa pia kuna ishara kuwa kuwaudhi Waislamu, tukizungumzia kwa ujumla kuwaudhi Waislamu na haswa haswa msikitini, humfungia mja milango ya kheri. Kule kuwaudhi Waislamu ni sababu ya kumfungia mja milango ya kheri. Sababu hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kuwa hawa malaika, wal malaikatu yusalluna ala ahadikum, malaika humuombea mmoja wenu, maadama fi majlisi alladhi salla fi, maadamu yuko katika kile kikao pale mahali aliposalia. Yaquluna, wasema Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma tub alayhi, lakini kwa sharti ma lam yu'dhi fihi, maadamu hajamuudhi muislamu katika sehemu ile, ma lam yuhdith fihi, kumaanisha kuwa kuwaudhi waislamu humfungia mtu milango ya kheri, kama hapo humfungia mlango wa nini? Wa dua ya malaika. Hizi ni baadhi ya fawaid zilizoko wazi katika hadithi ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu wa arda. Hadithi inayofuata, qala rahimahullahu ta'ala, wa an Abi al-Abbas Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu anhuma عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Imepokewa kutoka kwa Abu al-Abbas ambao ni kunya ya sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fima yarwi an rabbih tabaraka wa taala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amepokea kutoka kwa Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala inna Allah kataba alhasanati was-sayyiati thumma bayyana dhalika. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, apokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hakika Allah ameandika mema na maovu, kisha akabainisha hayo, akabainisha mema na maovu. Qala faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allahu tabaraka wa ta'ala 'indahu hasanatan kamila. Kisha akabainisha hayo kuwa yoyote aliyetia nia ya kufanya jema kisha jema lile asilifanye, Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia thawabu kamili, atamwandikia thawabu kamili kwa sababu ya azma aliyokuwa nayo. Wa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu 10 hasanatin ila 700 dha'fin ila adhafin kathira. Ikiwa atatia nia kisha alitende lile jema, basi maadamu amelitenda na kulifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamwandikia thawabu 10 mpaka 700 na maradufu zaidi ya hiyo, yani zaidi ya mara 700 za kumwandikia kwa kadri ya nia yake Ilivyokuwa safi katika moyo wake. Wa in hamma bisayi'atin falam ya'malha katabaha Allahu ta'ala 'indahu hasanatan kamila, na akiwa na nia ya kutenda jambo baya na baadaye asilifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ataandika kwake thawabu kamili, sababu ameliwacha lillah. Na kuliwacha ovu kwa ajili ya Allah huisabika ni jema. Kule mtu kuliwacha ovu kwa ajili ya Allah ni wema, sababu ametekeleza amri ya Allah ya kujiepusha na jambo ovu. Wa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu sayyi'atan wahida, ama akiwa na nia ya kulifanya lile jambo kisha akatekeleza hilo jambo baya, Allah atamwandikia dhambi moja peke yake. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Lile lile. Man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Kila anayekuja na jema atalipwa zaidi, na anayekuja na ovu atalipwa na ile ovu peke yake, ile ovu peke yake. Katika hii hadithi kuna fawaid nyingi. Kwa kifupi, katika faida, التفاوت في تضعيف الحسنات مبني على الإخلاص ومتابعة العمل على وفق هدي الرسول صلى الله عليه وسلم. Kutofautiana katika kulipwa maradufu kwa mema anayoyafanya mja kumejengewa na ikhlas na lile tendo kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana kukipatikana masharti mawili ya ibada, al-ikhlas wal mutabaa. Kwa kadri ya vile anavyokuwa na ikhlas mja, ndiyo kadri anavyolipwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika fawaid, bayanu fadli llahi alazim ala an-nas wa sa'ati rahmatihi azza wa jalla bihim. Tubainishiwa fadla kubwa ya Allah kwa watu. Maana Allah subhanahu wa ta'ala ana fadla kubwa sana juu ya watu na ukunjufu wa rehema zake juu yao. Haithu inna man hamma bil hasanati wa lam yaf'alha li'udhrin au lighairi 'udhrin tuktabu lahu hasanatun kamila. Tizama, mtu akiwa na nia ya kufanya jema kisha asilifanye, imma kwa udhuru au bila ya udhuru, amenuia kulifanya kaazimia kisha akaliwacha, huyu huandikiwa jema lililokamilika. Waman hamma bisayi'ati wa lam yaf'alha yuthabu ala tarkiha in kana taraka lillah bila shak, ikiwa ameliwacha kwa ajili ya Allah. Na hii katika riwaya nyingine kwa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja inma tarakahu min khawfi au jur'ai, kama hivi lafzi, kuwa amewacha kulifanya lile ovu kwa ajili ya kuniogopa mimi, na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia jema lililokamilika. Na hapa bado tunaona umuhimu wa nia, na kuwa nia ni sababu ya mtu kuandikiwa jema pengine hata hakulifanya, sababu ya nia yake nzuri. Na tuona fadhila kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala na rehema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amwandikia mja wake kwa nia peke yake, amwandikia jema lililokamili. Wakati anapotia nia ya kufanya ovu akaliwacha lillah, aandikiwa pia jema, na akilifanya halipo isipokuwa moja. Kweli sisi tuna udhuru mbele ya Allah, wakati Allah ametuwekea jema moja alipa mara 10, ovu moja kwa moja.
Hazidishi. Kisha aje mtu siku ya kiyama maovu yake ni mengi kuliko mema, huyo kusalama kweli? Si yeye mwenyewe ameitafutia kuangamia? Sababu ikiwa jema moja ni mara 10, ovu ni ovu kwa ovu moja peke yake, vipi ile ya mara 10 imeshindwa na moja moja? Kumaanisha kwa mtu ni muovu kupita mipaka. Kwa hivyo amestahili adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ataadhibiwa. Na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kunjufu mno, kuwa hakuna anayefanya jema akalipwa jema moja, hakuna kitu kama hicho. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kila jema analolifanya mja alilipa mara ngapi? Mara 10 kuendelea, si chini ya mara 10, ni mara 10 kuendelea, ila adhaafin, ila 700 dhifin, ila adhaafin kathira. Hiyo kwa jema moja nilifanya. Wakati ovu moja kilifanya lilipo ovu vile vile. Kwa kweli ni rehma kubwa alizonazo Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Hadithi iliyobakia insha Allah, sababu ni ndefu, nataka maelezo, tutakuja kuisoma insha Allah katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. Sallallahu subhanahu wa ta'ala yuslih an-niyya wa dhurriyyah wal amal. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.